Juhudi binafsi ni zaidi ya support. Kwa hiyo katika maisha lazima upambane ufike mahali, na of course msaada ni sehemu ya maisha ya sisi wanadamu, lakini kuna wakati natakiwa kusema mwenyewe. Mi binafsi huwa napenda sana kutumia mifano ya watu ambao wamepambana, ingawa mtu anapofanikiwa kuna kwa maneno huwa yanainuka, hasa kumsema vibaya. Diamond Platinumz, Chibu Dangote, Simba Wanyika ni brother, ni mtu ambaye anapambana, anaonyesha juhudi ambazo huwezi kuamini kwa mtu wa kawaida ni ngumu. Huwezi kuamini analala masaa machache, yani anapambana, ni mtu amishemishe sana, na kuna muda anafanya mziki ambao unaweza ukasema hauna maana, yani kwamba kwako wewe, lakini ukifikiria kiundani mziki wenye maana kwa sababu unamuingizia fedha. So ukisema swala la yeye kukuelimisha wewe, sijui, kwa sababu mimi naamini hawezi kumridhisha kila mtu, ile tulijue. Na hata angekuwa mwingine pia, hata wewe mwenyewe unanisikiliza saa hii hapa, huwezi kumridhisha kila mtu. Sasa mimi Jaco MC the Super Genius, of course naweza nikazungumza kitu kimoja, ni kwamba mimi nasema huu ni mfano wa kuigwa hasa kwa sisi vijana ambao tupo tunatafuta maisha na tunategemea future nzuri ya kesho. Ukumbuka wewe baki Mbagala, unajua zile nenda kamwambie binadamu wabaya, of course vitu kama hivyo nitarejea. Alikuwa na maisha mabovu ambapo sisi tukawa tuwezi kumdiscuss kwa sura hiyo ambayo sasa hivi anazungumziwa kwa ubaya, au katoa Chitaki, ni ngoma ambayo haina maudhui, haielimishi na vitu kama hizo. Anyway, ni mitazamo, unajua sometimes you can talk that statement because it is your attitude, but Diamond Platinumz, yeah, he try to push our music in worldwide. Sasa unapozungumzia kwa ubaya, mimi nafikiri naona unakuwa unakosea. Hawezi kuzungumza, hawezi kuimba nyimbo ambayo ikakugusa wewe peke yako. Anaangalia watu, anaangalia soko, watu wanataka nini for now. Na dunia ya leo bana, watu wataki stress, watu wataki complication, kwamba asikilize vitu vigumu, unajua anataka a refresh mindset, mind yake, vitu kama hivyo. Kwa mindset watu mtu anahitaji ikae poa. Kwa hiyo unapozungumzia swala la content kwamba the content is negative, mimi nafikiri unakosea. Kwa sababu ni biashara, muziki ni biashara, music is business. So don't talk about that statement because Diamond is the biggest artist in Africa and the worldwide. So I appreciate our brother. So rafiki, kuna watu wengi ambao wanakubali anachokifanya. Kwa hiyo Diamond Platinumz, our brother, endelea kupambana, kupambana, kupambana. Jaco MC Super Genius na kubless na kubless tena. Anasema kitu kimoja kwamba Sanaa na Maisha tuko na wewe kila siku, tunaendelea kukupa nguvu, endelea kupambana brother, na afya yako endelee kukaa sawa, mambo yaendelee kuwa fresh na kutakia show njema, vitu kama hivyo.